Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kutokea mkoani Kagera, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo tunashuhudia timu zote ziliweza kuingia kwa mbinu ya kuweza kujihami zaidi. Fahamu, katika kipindi cha kwanza mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga wakaweza kubadilisha mfumo kutoka kuwatumia mabeki watatu na kutumia mabeki wawili, ambapo Yanga Sports Club waliweza kutengeneza mashambulizi katika lango la KAGERA SUGAR, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika ya 82 kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas, mchezaji ambaye aliingia akichukua nafasi ya Pacome Theodore Zouzoua, basi aliweza kufunga moja ya bao safi sana kutokana na kazi nzuri ambayo iliweza kufanywa na mwamba Stephane Aziz Ki, kisha mwamba Mudathir Yahya Abbas akaiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza. Tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wakaendelea kulisakama lango la KAGERA SUGAR. Dakika ya 88 mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize aliweza kufunga bao, lakini bao hilo liliweza kukataliwa na mwamuzi wa kati kutokana na mshika kibendera namba 1 kusema kwamba mpira ulikuwa ni offside, lakini lile lilikuwa ni goli halali ambalo Yanga kwa upande mwingine waliweza kunyimwa katika dakika ya 88. Fahamu, mara baada ya klabu ya soka Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR, kwa sasa wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo klabu hii ya soka ya Yanga tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi 26 wakishinda michezo 22 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wapo kileleni wakiwa na alama zao 68, lakini katika nafasi ya pili yuko Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam amecheza mechi 25 akishinda mechi 17 akitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo miwili. Azam amefunga mabao 57, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na mnyama Simba Sports Club, ambapo Simba wamecheza mechi 24 wakishinda mechi 16 wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo mitatu. Simba wana pointi 53 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, basi kupitia Ahmed Ally, meneja habari wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kutoa neno, bila kusahau afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe ameweza kutoa neno, bila kumsahau afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Manara, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno. Tukienda kuanzia kwa upande wa kile ambacho amekisema Ally Kamwe kupitia mitandao yake ya kijamii, ameweza kuposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata huku simu zikipigwa katika uwanja wa Azam Complex na kuandika hivi: Alhamdulillah, Mungu yuko nasi. Si umeona huyo ni Ally Kamwe. Lakini kupitia kwa Manara ameweza kuposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah. Kama kawaida Manara hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo ameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: naitwa Haji Mudathiri Sunday Yahaya Manara Abbas Bugatti, ama niite Zanzibar Greatest. Kuna maswali? Huyo ni Haji Manara. Lakini kupitia kwa Ahmed Ally, yeye ameweza kuwaposti wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: kesho tena raha Azam Complex saa 12:15 jioni, wana Simba twendeni uwanjani tukaisapoti timu yetu. Simba ni ya kwetu na inatuhitaji sana. Huyo ni Ahmed Ally akiambatanisha kwamba kesho Simba saa 12:15 jioni wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo kesho ni muda wa Simba kuisapoti klabu ya soka ya Simba ili waweze kufikia malengo yao Ya kumaliza katika nafasi ya pili ili kuweza kujihakikishia kushiriki mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona Ahmed Ally kwa upande wake anawasisitiza mashabiki wajitokeze kwa wingi kesho katika uwanja wa Azam Complex, lakini Mudathiri anakuambia simu zimeita leo wa Azam Complex. Tuambie kwa upande wako kwa hiki ambacho amekisema Manara na Ahmed Ally, nini maoni, nini mtazamo? Comment katika comment section na sisi yasoma maoni yako.